Mara nyingi visa vya kutisha hususan kwenye matukio sugu ya mauaji yamezoeleka kuonekana kwenye filamu au series, na kwa wafuatiliaji wazuri kuna channel maarufu ya nchini Marekani iitwayo Crime and Investigation inayojulikana kwenye simulizi za kesi mbalimbali za uhalifu au mauaji ya kushangaza. Sasa hivi karibuni jamii ya Afrika Mashariki imepata tukio lililoacha watu wengi midomo wazi, na hii ni baada ya mwanaume aitwaye Dennis Kazungu mwenye umri wa miaka 34 akiwa ni mshukiwa wa kesi ya mauaji nchini Rwanda akikutwa na hatia katika mashtaka ya mauaji, ubakaji na wizi. Mshukiwa huyo alifika katika mahakama ya Kicukiro katika mji mkuu wa Kigali nchini Rwanda na kuonekana kuonyesha hisia zozote wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo, huku akikiri kuwaua watu 14 kisha kuwazika jikoni kwake, wengi wao wakiwa ni wanawake. Kazungu alitabasamu huku polisi wakimuingiza ndani ya chumba cha mahakama, na polisi waligundua miili 12 nyumbani kwake, lakini alisema aliwaua watu wengine wawili ambao miili yao haijapatikana mpaka hivi sasa. Kazungu alisema kuwa aliwaua waathiriwa wake kwa sababu walimwambukiza virusi vya ukimwi kwa makusudi, lakini hakutoa ushahidi wa jambo hili. Waathiriwa hao ni pamoja na wanawake 11 na mwanaume mmoja, mamlaka ilisema. Na kuhusu jinsia ya watu wengine wawili ambao Kazungu alisema aliwaua haikujulikana mara moja walikuwa ni kina nani. Kutokana na maelezo ya Kazungu, alisema anaweza kukumbuka majina ya waathiriwa wake watatu pekee. Kazungu aliomba kesi yake iendeshwe faraghani na maelezo kuhusu kesi hiyo yasizingatiwe ili kuwazuia watu wengine wasishawishike kufanya mauaji au kuishia kuwa mtu kama yeye ambaye kwa majina ya Kazungu ni serial killer. Kazungu hakuwa na wakili katika kesi hiyo na anatarajiwa kufika mahakamani tena wiki ijayo. Polisi waliahidi kuwa mshukiwa huyo aliwarubuni waathiriwa hao kutoka baa na kuwaelekeza nyumbani kwake jijini Kigali kisha kuwaua. Ingawa majina ya waathiriwa bado haijatolewa rasmi, mwanamke mmoja alijitokeza kwenye mahojiano akidai kutoroka mikononi mwa Kazungu na washirika wake. Hakuna mtu mwingine aliyeshtakiwa katika kesi hiyo. Mamlaka ilisema mshukiwa huyo alitumia majina tofauti kwa nia ya kuficha utambulisho wake. Gazeti la New York Times lilimnukuu mwenye nyumba wa Kazungu, Augustine Shirambere, alisema mshukiwa alikuwa hajalipa kodi ya miezi kadhaa na alikataa kuhama kwenye nyumba hiyo. Emmanuel Nizeyimana, katibu mtendaji wa kitongoji cha Busanza alikoishi Kazungu, alisema mshukiwa huyo aliwahi kuzuiliwa kwa madai ya wizi na ubakaji, lakini baadaye aliachiliwa. Haikuwa wazi mara moja ni kwa nini. Mimi ni Jina TZA, imeandaliwa na Mwantum Mkwawa.